Gani mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu katika udondozi wa magazeti tukiangazia habari kubwa zilizoandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Nikianza kwa kushika gazeti la Jamvi la Habari, ukurasa wa mbele kuna swali linauliza utekaji wa kimataifa unalenga matajiri wakubwa kwenye maeneo wanayoishi au wanayopenda kustarehe. Ulianzia Afrika ya Kusini na kusambaa maeneo mbalimbali ya Afrika. Wanapoteka mtu huhitaji kiasi kikubwa cha fedha ili kumwachia. Yatajwa waliomteka Mo ndio mtandao wa hao watekaji. Kuna picha pia inasema mabilionea waliotekwa Afrika mwaka huu. Kuna picha inaonyesha bara la Afrika, lakini pia pamoja na mabilionea ambao wametekwa. Nikiangalia hapa ambaye ametekwa kutoka Cape Town ni Lakayat Paka ambaye amelipa kiasi cha milioni 600 kuachiliwa, lakini pia wakasogea maeneo ya Durban pia walimteka Sikumbuzo Mujwara ambaye bado anatafutwa, lakini pia kuna ambaye alitekwa hapa Mozambique, Maputo, ambaye aliokolewa na polisi Lilongwe. Pia kuna Atul Maneke alitekwa na amelipa kiasi cha bilioni 2.28 kuachiliwa. Na hapa jijini Dar es Salaam kuna Mo Dewji ambaye alitekwa siku ya jana na mpaka sasa bado anatafutwa. Kama unavyoona kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari, picha inaonekana hapo ya bara la Afrika, lakini pia wale ambao wametekwa kwenye maeneo yote kuzunguka bara la Afrika kuanzia Cape Town, Afrika ya Kusini mpaka huyo ambaye ametekwa hapa nchini Tanzania, Mo Dewji. Nikiendelea na habari nyingine kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari, kuna habari inayosema kuelekea miaka mitatu ya JPM Ikulu, ndege zisizo na rubani kutumiwa kuingiza mapato TCAA. Nikiangazia habari nyingine pia inasema mabosi Acacia wapandishwa kizimbani kwa rushwa. Chini kabisa kuna habari inayosema msaidizi wa mwalimu afichua siri ya miaka 19 ya Nyerere ambayo JPM ameitendea haki. Picha hiyo, lakini pia kukiwa kuna picha hapa ikionyesha Acacia, na upande wa juu kuna habari inayosema wagonjwa 300 wa macho wamefanyiwa upasuaji ndani ya siku 5, habari zikipatikana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikisogea ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Jamvi la Habari, kwenye ukurasa wa pili kuna picha inayoonyesha ni tangazo linalosema kuelekea miaka mitatu ya Rais John Pombe Magufuli, kukiwa kuna picha mbalimbali zinazoonyesha Wizara ya Uchukuzi, naona picha ya wanafunzi wa chuo cha usafiri wa anga, kuna jarida pia ambalo kuna tangazo pia linalotangaza jarida hapa ambalo linapatikana ndani, nasema uchumi, Hamza Johari mkurugenzi TCAA anayeamini anga ni fedha. Lakini pia kuna habari nyingine pia ikiwa ni picha na habari inayosema TPA ilivyopania kukuza uchumi wa nchi kupitia bandari. Unaweza ukajionea kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikisonga mbele na ukurasa wa tatu ambao ni habari kutoka ukurasa wa kwanza, inasema ndege zisizo na rubani kutumika kuingizia mapato TCAA. Inasema mamlaka ya usafiri wa anga imesema inatumia maendeleo ya teknolojia ya masuala ya anga iliyopo sasa kama fursa mojawapo ya kiuchumi ya kuongeza wigo wa mapato ya mamlaka. Pia amesema anga ni kitu kinachohitaji umakini mkubwa na ndio maana wamekuja na utaratibu madhubuti wa urushwaji wa ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drone. Habari nyingine inasema msaidizi wa mwalimu afichua siri ya miaka 19 ya Nyerere ambayo JPM ameitendea haki. Nikusomea kwa ufupi habari hii inasema utendaji kazi wa Rais John Pombe Magufuli unazidi kutajwa kuwa kielelezo cha kufuata nyayo za hayati Mwalimu Julius Nyerere kutokana na kuweza kutekeleza mambo mengi kwa wakati mmoja. Habari hiyo ikiandikwa na mwandishi wetu. Lakini pia ikiingia kurasa za ndani za gazeti hili la Jamvi la Habari, ukurasa wakati kuna makala hapa inayosema mti wa mnyonyo unavyoweza kutibu magonjwa lukuki. Nikisomea kwa ufupi makala hii inasema tafiti za wataalamu wa masuala ya tiba na kutumia mimea zimethibitisha uwezo wa mazao ya mti wa mnyonyo au mbarika katika kukabiliana na magonjwa mbalimbali yakiwemo bawasiri, maumivu ya viungo na miguu, kufa ganzi, afya ya ngozi na fungus katika via vya uzazi vya wanawake pamoja na vinginevyo. Kama unavyoona, unaweza ukajipatia nakala yako na ukapata elimu kuhusiana na namna zao la mnyonyo linavyoweza kutumika kwa ajili ya matibabu. Nikisonga ukurasa wa mbele zaidi, nikiangazia sasa upande wa habari za michezo kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari, ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili unasema rekodi Taifa Stars versus Cape Verde kuibeba leo, mwili wa Pancho Latino kuagwa da, na habari nyingine inasema Ambokile aanza kuhusishwa Na Simba. Lakini pia kuna habari pia ambayo inapatikana ndani ukurasa wa 23 inasema chanzo cha Cardi B kumvamia Nicki Minaj hiki hapa. Nikisonga mbele zaidi kwenye ukurasa ambao unaandikwa habari za burudani, ukurasa wa 23 kwenye gazeti hili, habari kubwa inasema Shetta aomba mazingira ya kisiwa cha Mbudya yaboreshwe. Ni baada ya ajali ambazo zimekuwa zikitokea kwenye kisiwa cha Mbudya. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema chanzo cha Cardi B kumvamia Nicki Minaj inapatikana kwa undani zaidi kwenye gazeti hili hapa. Lakini pia Wolper amesema wanaume huwatumia wasanii wa kike kama daraja. Kwenye ukurasa wa habari za michezo inasema Samatta anasema bado sijafika ninapopataka. Nikisomea kwa ufupi inasema nyota wa soka wa Tanzania anayekipiga katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta amewataka wachezaji kutoridhika au kukata tamaa, kwani hata yeye bado anajituma kwa sababu Genk sio Real Madrid wala FC Barcelona. Omog aendelea kusota bila kazi. Lakini pia kuna dondoo za michezo, unaweza ukajipatia nakala yako ukaangalia kwamba ni nini ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa soka sasa hivi, lakini pia kwenye ulimwengu wa burudani. Na kama unavyoona kwenye ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti la Jamvi la Habari, hivi ndio linavyoonekana na hizi ndio habari zilizopo, na nikiweka pembeni nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Nikiendelea na magazeti mengine ambayo yametufikia hapa leo hii, nikishika gazeti la Majira, habari kubwa inasema watoto wa kike wauawa kikatili, mmoja wa miaka 8 abakwa hadi kufa, mwingine auawa kisha anyofolewa sehemu za siri, imani za shirikina za tawala. Habari hii ikipatikana ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine inasema giza nene kutekwa kwa Mo Dewji, kukiwa kuna picha hapa pia, habari picha ikimuonyesha inasema mkuu wa jeshi la polisi IGP Sirro akiagana na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Kamishna Diwani Athumani baada ya kumaliza kikao na maofisa wakuu wa polisi makao makuu ya polisi kwa lengo la kuongeza kasi katika kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini pia kuna habari inayosema TAKUKURU ya makucha North Mara. Kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, mbunge mwingine upinzani atua CCM. Muuguzi amchomoa dripu mgonjwa aiuza kwa shilingi 5,000. Habari hizi zikipatikana kwenye gazeti la Majira. Nikigeukia sasa upande wa habari za michezo, upande wa nyuma wa gazeti hili la Majira, habari kubwa iliyopo hapo inasema kutekwa kwa Mo Dewji, familia yafanya dua. Habari hii ikiwa inasema wanachama mashabiki wa Simba wapatwa na kiwewe, Stars kuusimamisha mji wa Praia dakika 90. Habari hii pia ikipatikana ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Majira. Nikiliweka pembeni sasa nishike gazeti la Tanzania Mpya ambalo ukurasa wake wa mbele unasema hujuma kubwa, maafisa wadanganya serikali kuhusu shamba la miwa Morogoro, ni kudhoofisha jitihada za JPM za Tanzania kujitosheleza kwa sukari. Sinema ya kutekwa kwa Mo Dewji ilikuwa hivi, habari hizi zikipatikana kwenye gazeti hili. Lakini kama unavyoona kwenye ukurasa wa mbele kuna habari pia inayosema Waziri Kangi Lugola anaondoa biashara ya dhamana vituo vya polisi, miaka 19 kaburini, fikra za Mwalimu Nyerere bado zinaishi. Habari hizi zikipatikana ukurasa wa mbele. Nikigeukia ukurasa wa nyuma sasa, ukurasa wenye habari za michezo, kuna picha kubwa hapa ikionyesha timu ya taifa ya Taifa Stars. Inasema wakati tunapambana kwenda AFCON 2019 tufufue nia ya kuyaandaa pia. Habari hii ikiwa imeandikwa na gazeti hili kwenye ukurasa wa michezo kama unavyoona. Na mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, ni hayo tu kwenye udondozi wa magazeti siku ya leo. Unaweza ukajipatia nakala za magazeti haya, lakini pia unaweza ukajipatia gazeti la Jamvi la Habari uweze kufahamu undani zaidi wa kisa cha kutekwa kwa mabilionea na kufahamu kisa halisi cha kutekwa kwa Mo pamoja na taarifa nyingine ambazo zinapatikana kwenye gazeti hili. Jina langu ni Mes Fulumunu. Unaweza ukatufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram at Jamvi la Habari, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Jamvi TV kwa ajili ya habari zaidi pamoja na udondozi wa magazeti kila yanapotufikia asubuhi, uwe wa kwanza kuyapata. Nikutakia wakati uliokuwa mwema.